Nashika simu na kufungua mtandao wa X uliokuwa ukijulikana kama Twitter zamani. Hapo nakutana na habari kutoka CENTCOM, ofisi kuu ya Marekani. Wanaelezea ulimwengu kwamba Marekani imezidi kuishambulia Yemen. Marekani imerusha makombora ya kutosha Yemen kutoka katika meli ya kivita. Wakiuelezea ulimwengu kilichotokea, wanasema kwamba vikosi vya Marekani vimeshambulia kombora la ardhini na makombora manne ya kuzuia meli ambayo yalitayarishwa kurushwa dhidi ya meli katika bahari ya Sham. Wanasema jeshi la Yemeni lilishaandaa makombora hayo kwa ajili ya kushambulia meli zitakazopita katika bahari ya Sham. Wanaelezea kilichotokea. Wanasema mashambulizi dhidi ya Yemen, kuharibu miundombinu na makombora na magara ya silaha yataendelea. Msemaji wa jeshi la Yemen Yahya Saree anawajibu Marekani hapo hapo. Anawaambia kwamba mashambulizi haya hayatatuzuia kutoka kwa msimamo wetu wa kidini, kiadili na kibinadamu. Anaandika Yahya Saree. Anaendelea kusema kwamba tutaendelea kuunga mkono watu wa Palestina walio na udhabiti katika ukanda wa Gaza na hayatapita bila jibu au bila kuadhibiwa. Yaani hayo mashambulizi yaliyofanywa na Marekani na Uingereza nchini Yemen, Yahya Saree anaapa kabisa kwamba hayatapita bila kupata jibu au hayatapita bila Marekani na Uingereza kuadhibiwa. Anamalizia kuandika Yahya Saree, msemaji wa jeshi la Yemen.